Tushinde, lakini ndo hatujashinda sasa.
Kwenye ngenga za siasa leo.
Okay, jina langu ni Dorcas Francis, natoka Chadema jimbo la Kawe, kanda ya Pwani. Mimi Chadema nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji kanda ya Pwani na mwasisi wa Bavicha Queens.
Karibu sana kunako CCM, chama kubwa.
Jina langu ni Amani Ayubu Ndahani, mwenyekiti UVCCM UDSM tawi la Mabibo Hostel.
Ngenga za siasa.
Naam.
Protect your vote, si ndivyo? Kwa hiyo swala sio tu Chadema kupinga matokeo au kulalamika kuna wizi. Hata taifa kubwa kama Marekani wamekuwa wanalalamika, na tena wao sio tu wanalalamika kuhusiana na kura. Juzi wakati uchaguzi wao unaendelea, kulikuwa na hofu ya mabomu na nini Atlanta, Georgia na baadhi ya maeneo huko Pennsylvania na sehemu nyingine. Wanalalamika hata swala la usalama wa nchi yao na mabomu, na wanatafuta sehemu ya kuegeshea, wanatafuta sehemu ya kusema kwamba Urusi imeingilia.
Okay.
Sasa tuje kwenye Chadema. Sisi hatuwezi kuamka tu asubuhi tukalala.
Aha.
Idadi ya kura zinapita idadi ya watu waliojiandikisha. Kwa hiyo swala sio la Chadema, swala la uhalisia. Na currently as we are speaking leo tunachagua serikali za mitaa, wenye viti hujaandika nini, hujaandika vizuri jinsi fomu inatakiwa kujaza, na watu wote wamekuwa wameinguliwa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona matukio hayo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo sio kwamba ni Chadema wanalalamika without any grounds, tunalalamika tukiwa tuna evidence.
Kuna ground, kuna ground.
Yeah.
Naam, Amani bwana, mnawasababisha wenzenu sio kwamba wanalalamika bure. Mnawafanyizia mambo sivyo.
Ngenga za siasa.
Kwanza mimi kwenye hilo niseme sio sahihi. Kwa Tanzania imekuwa ni utamaduni wa vyama vya upinzani kutoa lawama kwa chama tawala pale wanaposhindwa kwenye uchaguzi, lakini tunajifunza kwa taifa kubwa kama Marekani.
Aha. Eh.
Uchaguzi umekwisha na wamempata Rais Donald Trump na Kamala Harris amekubali, ameridhia, na huo ndio ukomavu wa kidemokrasia.
Ngenga za siasa.
Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba vyama vya upinzani Tanzania, hususani ndugu zetu wa Chadema, imekuwa ni utaratibu wao sasa kutoa lawama pale wanaposhindwa uchaguzi, lakini tunaona wazi kwenye mchakato unapoanzia huku chini, tunajionea kwenye zoezi la uandikishaji la kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Unaona chama ambacho kilikuwa mbele kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha ni Chama cha Mapinduzi CCM, lakini ndugu zetu wa vyama vya upinzani walikuwa nyuma, wana sita sita kuhamasisha watu waende wakajiandikishe.
Do.
Hivyo unaweza ukaona kwamba matokeo yatakayoenda kutokea ni Chama cha Mapinduzi kushinda, lakini utashangaa vyama vya upinzani vinaibuka na kuanza kusema kwamba eti CCM wameiba kura, wakati waliojiandikisha wengi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu hivi, kwenye swala la uchaguzi, yule ambaye anapambana, anahudumia wananchi na anahamasisha wananchi wakajiandikisha wakati wa la uandikishaji, huyo ndiye atakayeshinda uchaguzi, na pale yule anayeshindwa basi wakae kimya, kwa sababu hiyo ndiyo demokrasia, wananchi wanaamua.
Eh. Eh.
Ngenga za siasa.
Dorcas, hoja zako zimejibiwa hapo?
Na kabla hajaenda mbele nimkumbushe tu CCM sio hata vyama vya upinzani vinawalalamikia. Juzi tu kwenye uchaguzi wao ndani ya chama chao wametokeza hadharani, vyombo vyote vya habari vimeripoti jinsi wao kwa wao wanavyoiba kura, wanavyopindua matokeo, wanavyopindua meza, wanalalamikiana wao kwa wao ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Eh. Eh.
Tumeona huko ni safu wapi huko kusini, tumeona maeneo mbalimbali CCM wakilalamikiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama chao kwamba jamani, huu ni wizi. Yaani wameanza kuibiana wao kabla hawajaibia watu wengine nje, na vimeripotiwa wazi.
Ngenga za siasa.
Na wanasema vyama vya upinzani kama Chadema
Hajahamasisha.
haijahamasisha, si ndivyo, watu kwenda kujiandikisha, na waliojiandikisha ni watu wa Chama cha Mapinduzi.
Eh.
Sasa unaona mtu anasema wameenda kujiandikisha ni watu wa Chama cha Mapinduzi, wakati hili ni daftari la mkazi la watu wote, yaani ni watu wote. Na nimwambie tu ndugu Ndahani kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa, ukiacha chama kinachosimamisha mgombea, wananchi wote wanachagua mtu wao, wanaishi naye mtaani, haijalishi huyu ni Chadema, huyu ni CCM.
Wanachagua mtu anaishi naye mtaani. Na by the way, Watanzania wamechoka Chama cha Mapinduzi, na wao wenyewe ndani ya chama chao wamejichoka, na ndio maana katika kura zao za maoni huko wananchi wanasubiri kwa hamu kweli kwenda kupiga kura ili wakawakatae wanachama wenzao wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya. Kwa hiyo anasema kwamba ni wapinzani tunakuwa tunalalamika. Tumeanza kulalamikia hata ile daftari la wapiga kura, wameandikisha wanafunzi wa shule hawajatana hata hiyo 18 wameenda kuandikisha. Ni vitu ambavyo tumeona, na uzuri siku hizi kuna social media. Kwa hiyo akisema vyama vya upinzani vinalalamika, hatulalamiki without any ground. Tunalalamika na si tunalalamika, by the way, tunatoa taarifa. Yaani tunasema tumeona wanafunzi wanaandikishwa, hiki sio kitu sahihi, hiki sio kitu kizuri. Na by the way, enzi za wapinzani kulalamika, nataka nimwambie mwana CCM kwamba zimekwisha. Sisi hatulalamiki, tunasema kwa kile ambacho tumefanya nini, tumekiona.
Labda Dorcas, kwa hayo maelezo una swali gani la msingi ambalo ungependa Ndahani ya kujibu chapchapu hapa?
Swali langu la msingi nitaka kumuuliza Ndahani, wanaahidi nini wananchi kipya ambacho hawajawahi kukifanya ndani ya miaka hii 60 ya ambao wamekuwa madarakani, ambao wana yani what's so special, what's so new? Na nimwambie tu vile anavyosema, oh, Marekani demokrasia imekuwa, yule Kamala Harris na wenzake wametolewa madarakani, maana walikuwa hawana kitu kipya wanachoahidi wa Marekani. Walikuwa madarakani juzi hapa, they have nothing new. Je, wao kama Marekani imepiga chini chama ambacho kilikuwa kiko madarakani, wao kama Chama cha Mapinduzi ni sawa sawa na wale wa Democrats wale walopigwa chini kwa sababu hamna kitu kipya wanawaahidi wananchi. Je, na wao hapa Tanzania wana kitu gani so very special ambacho wamebakiza, yani ambacho kitawapa maisha bora wa Tanzania ambacho bado hawajakifanya ndani ya miaka 60?
Ngenga za siasa.
Ndani upo?
Ipo. Kwanza nimkumbushe dada Dorcas anaposema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeishiwa na hakina kitu kipya cha kutoa kwa wananchi, huo si ukweli. Kwa sababu dada Dorcas, wewe unakumbuka kipindi tunapata uhuru, kuna vitu ambavyo havikuwepo hapa nchini kwetu. Hapa tu juzi tumeshuhudia moja ya kitu kikubwa sana kimetokea ndani ya nchi yetu. Tuna treni ya mwendokasi ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma na ujenzi unaendelea.
Dori, unasikia?
Sasa dada Dorcas, tunaposema kwamba chama tawala hakina kitu kipya, huo ni uongo.
Na naomba nimwambie hivi, naomba nimwambie hivi, saa nyingine Ndahani, unaposema vitu na kitu kipya kimetokea right now as we are speaking, kuna watu wana treni za umeme zinatembea, ukiacha hii inasafiri masaa 100, masaa mangapi sijui mengi mengi. Let me tell this to Ndahani, tuko kwenye mapinduzi ya teknolojia, lazima tukubaliane kama sisi ni wananchi, sisi ni Watanzania na tuna vision na taifa letu, sawa?
Tena.
Tuache kuwa watu, tuache kuwa kasuku, yani tuwe tuna, I have to tell you this, yani wakati dunia iko mbele miles away, sisi tuko nyuma, na kuna vitu tunavicelebrate ambavyo we are not supposed to be celebrating, bali tunatakiwa tuwaze namna ya kuviboresha. Ukiniambia hii treni haijawahi kuwepo kabisa, miaka yote tulijengewa reli na Mjerumani, tumeishi miaka yote 60 ya uhuru ambao sisi ndo wako madarakani. Yani they can't be proud to say sisi baada ya miaka 60 ndo leo tumeleta kile kichwa cha treni ambacho huko wenzetu wana vichwa vya treni vya tofauti tofauti. Tuangalie Dubai wamepiga maendeleo ya aina gani. Kwa hiyo usitake niseme nianze kufurahia kwamba yes.
Ndani
Kwanza
ndio ndani.
dada Dorcas, hayo mataifa ambayo unayazungumzia yako mbele kimaendeleo, hususani kwenye swala la maendeleo ya kiteknolojia. Nikukumbushe tu kwa mfano taifa la Marekani tangu limepata uhuru mpaka sasa ni miaka mingi mno imepita, na imepita chini ya marais mbalimbali, lakini sisi tangu tumepata uhuru ni awamu ya 6 tu sasa.
Aha.
Ngenga za siasa.